Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi qala wala tahsabanna Allah ghafila amma ya'malu dhalimin innama yuakhiruhu liyawmi tashkhas fihi al-absar. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi nitazungumzia madhara ya dhuluma japo kwa uchache, kwani imeenea kila kona. Dhuluma kwa uchache ni kuchukua haki ya mwingine au kitu cha mtu mwingine au kutomtekelezea haki inayopaswa atekelezewe, hata kama ni wewe mwenyewe kujitekelezea. Hizo zote ni dhuluma. Allah anasema wala tahsabana Allah ghafila, wala msidhani ya kwamba Mwenyezi Mungu amesahau. Ama ya'malu dhalimin, wanaoyafanya wenye kudhurumu. Innama yuakhiruhu liyaumi tashkhas fihi al-absar, hakika yeye anawaacha tu mpaka siku yatakapokodoka macho yao. Maana ya aya hii, Mwenyezi Mungu anawaacha wenye kufanya dhuluma mpaka siku ya Kiyama waadhibiwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yumni dhalimin hata idha akhdhahu lam yafiltuhu, hakika Mwenyezi Mungu humpa muda dhalimu mpaka siku atakapomkamata hapo nyoki. Maana tunaofanya dhuluma tusikilize kwa makini hadithi ifuatayo. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ataderuna manil muflisu, je, mnamjua aliyofilisika? Qalu, maswahaba akajibu, almuflisa fina ma la dirham lahu wala matau, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aliyefilisika kati yetu ni yule ambaye hana pesa wala mali. Qalu, mtume akasema inna Allaha la yumni dhalimin hata idha akhadhahu lam yafiltuhu, hakika Mwenyezi Mungu humpa muda dhalimu mpaka siku atakapomkamata hapo nyoki. Tunaofanya dhuluma tusikilize kwa makini hadithi ifuatayo. An Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ataderuna manil muflis, je, mnamjua aliyofilisika? Qalu, maswahaba akajibu, almuflis fina ma la dirham lahu wala matau, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aliyefilisika kati yetu ni yule ambaye hana pesa wala mali. Fakalu, mtume akasema, almuflisa min ummati, hakika aliyofilisika katika umma wangu, man yaati yaumal qiyama biswalati wa siyami wa zakati, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama na swala zake, swaumu zake na zaka zake. Wayaati wakad shatama hadha wakadhafa hadha wa akala mala hadha, na atakuja akiwa amemtukana huyu, amemfedhesha huyu, amekula mali ya huyu. Wasafaka dama hadha wadharaba hadha, na amempiga huyu na amemwaga damu ya huyu. Fayuktwa hadha min hasanatihi, kwa hivyo atachukuliwa kiasi cha mema yake na apewe huyo aliyomfanyia tukio. Wa hadha min hasanatihi, na huyu mwingine vile vile atachukuliwa kiasi cha mema yake na apewe huyo mpaka wote waishe. Fa in faniyati hasanatihi kabla an yuqdha ma alaihim, na ikiwa mema yake yameisha kabla hajamaliza anayodaiwa, ukhidhwa min khatayahum, yatachukuliwa mema yake. Faturihati alaihi, kisha atapewa yeye.
Kisha atapewa huyo. Thumma finari, thumma turihati finnari, kisha atatupiwa motoni. Rawau Muslim, hadithi imepokelewa na Imamu Muslim. Itaku dhuluma, iogopeni dhuluma. Fa inna dhuluma, hakika ya dhuluma, dhulumati yaumal qiyama, ni kujiwekea ugumu siku ya Kiyama. Wa ismi, na jina langu Neema Muhammad Ramadhani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.